Wa min dhulmi zawjati, na miongoni mwa dhulma ya kuwadhulumu wake zetu hawa, mukuthu baadhi la azwaji fataratin tawilatan kharij albayt, ni pale baadhi ya wanaume waliooa kukaa kipindi kirefu nje ya nyumba yake. Kuna baadhi ya wanaume tuko hivyo shekhe, muda mrefu yuko nje na familia yake, hana habari na mpango na ile familia yake. Yanasu rajulu ma ashabihi, anakuwa karibu huyu mwanamume na wale marafiki zake, wanapiga stori, wanabadilishana mawazo. Fayadharu zawjatahu awqatan tawilatan wahdaha, anamuacha yule mke wake muda mrefu akiwa peke yake, maskini, hamuoni kabisa mume wake. Fi sabahi fi amalihi wa wadhifatihi, kipindi cha asubuhi mume huyo yuko kazini na nafasi yake ya kazi anaitumikia huko. Wa fil masai ma ashabihi, lakini akija jioni yuko pamoja na marafiki zake. Ila awqatin mutaakhiratin, mpaka inafikia wakati umeyoyoma, umekwenda mrefu, yuko mbali na familia yake. Wa hadha tafritu fi haqi zawjati, na jambo hili ni katika kuvunja haki mojawapo ya mke wake. Kuna baadhi ya wanaume hawafahamu hilo. Yeye anaona akiwa na marafiki zake kule nje ndio ushujaa, ndio ujanja, hana habari hata na mke wake, anamwacha akiwa peke yake ndani ya nyumba kule. Hajui kama hili jambo analolifanya ni mojawapo katika kuvunja haki za yule mke wake. Idh la shaka anna zawjata, kwamba hapana shaka yule mke wake, tuhibu an yujalisaha zawjuha, huwa anapenda na yeye akae na yule mume wake. Watanasu biqurbihi wa hadithihi, na anapenda kuliwazwa awe karibu na yule mume wake, wapige stori, wazungumze. Wewe jiulize shekhe, uliyafanya lini haya? Na kama uliyafanya, yawezekana ni pale Waswahili wanaposema kipya hakinyemi. Unajua maana ya kipya hakinyemi? Yaani kile kipya kile hakichokeshi, hakikinaishi. Unapomnunua mtoto mbichi, kwa lugha ya kwetu ya sasa, maana mahari yamepanda mpaka vijana wanasema mke ananunuliwa leo kwa mahari. Na nyi wazee chungeni, msije mkenda motoni. Mahari hufai kutaja wewe, mahari anatakiwa ataje nani? Binti yako. Tuache hizo story, tumeelewana vizuri. Sasa yule mwanamke anapokuwa ni mpya, bado maziwa saa 6, figa nambari 8, 8, miguu ni chupa ya soda imekaa freshi kabisa. Wakati huo yule mtoto wa kike akiwa mpya, shekhe, mwanamume huwa hatoki wapi? Nyumbani. Akiwa kazini simu zimejaa, si ndio? My sweetheart, my love, my honey, vipi umeshindaje, waendeleaje mke wangu? Lakini ngoja azae watoto wawili watatu, maziwa yameanza kuwa marefu kama slippers haya, kwa sababu si anyonyesha na wewe si ulianyonya. Hakuna kufichana, tuambiana ukweli bwana. Maziwa yashakuwa marefu namna hii, figa ishabadilika shekhe, tuelewana vizuri shekhe. Miguu ya soda imekuwa miguu sasa ya nini? Ya balaa. Tumeelewana. Wakati huo unaamua kukaa mbali kabisa na mke wako, unawaambia marafiki zako, tangu mke wangu mimi azae, namuona matatizo tu. Ukikaa ndani saa zote anuka maziwa tu, sijui mwanamke aina gani. Mara ukifanya hivi mtoto kanya pale, pampa zimewekwa pale, ukiangalia mtoto kakojua pale, yani tafrani ndani ya nyumba. Kwani wewe ulipooa alikuwa utarajii watoto? Leo kuna mwanamume ambaye ameoa hajajaliwa mtoto, muangalie anapoteseka, anahangaika kwa kila aina ya nini ya daktari yule specialist, anatafuta angalau tu mtoto huyo mmoja aitwe na yeye baba. Hajawahi kufanikiwa. Leo Allah anakukupulia watoto tena anakuchanganyia dhukuran wa inatha, wanaume wa kike, lakini leo unaikimbia familia yako, unakaa pembeni. Tambua ni mojawapo unaharibu mazingira ya ndoa yako. Qala nabiyu sallallahu alayhi wasallam, Amesema Mtume, rehma na amani zimshukie yeye, li Uthmana ibni Mad'un radhiyallahu anhu, kumwambia Uthman mtoto wa Mad'un, huyu ni ndugu yake Mtume kwa kunyonya, wamenyonya ziwa hili moja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mtume alimwambia huyu ndugu yake wa kunyonya huyu, fa inna li ahlika alaika haqa, hakika ya yule mke wako kwako wewe ana haki. Hakika wale watoto wako ndani ya nyumba yako wana haki na wewe baba. Wanahitaji muda, wanahitaji mapenzi, wanahitaji upendo, wawe karibu na wewe baba. Anamwambia ndugu yake tu wa kunyonya, shekhe, kwa sababu alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam nyumbani kwa Uthman hakumkuta. Lakini pia Uthman yeye tabia yake ni mcha Mungu sana, usiku anaswali sana, anasoma Qur'ani sana, yani hana taimu na mke wake. Leo ukiliangalia hili jambo si waliona kama la ucha Mungu vile, lakini angalia Mtume anamwambia nini ambaye ni ndugu yake, anamwambia yule mke wako, ile familia yako juu yako wewe Uthman ina haki. Wa inna lidhaifika alaika haqa, na hakika yule mgeni wako pia kwako wewe ana haki. Unapoambiwa nyumbani kumekuja mgeni, awe ni shemeji yako, awe ni baba mkwe wako, mama mkwe wako, ana haki juu yako. Ikiwa ushataarifiwa ya kwamba kuna mgeni nyumbani, kama kuna shughuli ambazo sio lazima kuzifanya, airisha, wahi, ili umthamini yule ambaye ni familia ya mke wako. Lakini leo mtu anamwambia mke wake, si amefika nyumbani, mtayarishie maji aoge kwanza, mpe chakula ale. Shala, wewe unajua niko kazini, basi mwambie takutana jioni. Ukija ni saa 4 usiku, mgeni ashafanya nini? Ashalala. Yule mgeni pia ana haki kwako wewe. Wa inna linafsika alayka haqa, na hakika pia nafsi yako hii ina haki kwako wewe. Unatakiwa upumzike, sio unafanya kazi kuliko hata punda anapofanya kazi. Shekhe, kuna baadhi ya watu shekhe wanahisi ya kwamba zile overtime wanazozipata kule makazini ndio katika kuyatengeneza maisha yao. Yani mtu hana wakati na familia yake. Vipi mume wangu leo utarudi nikupikie chakula gani? Ah, mke wangu mimi naona leo wewe andaa chakula tu na wanao, kwa sababu leo nina overtime, wala sitorudi leo. Huenda nikaingia saa 8 saa 9 nyumbani. Nisamee mke wangu. Yule mke wako analala karibu mwezi mzima bila kumuona mume wake kitandani. Hebu niambie we mwanamume unatengeneza mazingira gani? Hatukatai unatengeneza pesa wapi? Kazini. Na yule mwanamke anajua wazi ya kwamba anatengeneza mume wangu pesa wapi? Kazini. Lakini kuna chakula chengine mbona hakiliwi? Kila siku unamlisha, kila siku unamnywisha, kila siku unampa mazagazaga ya vyakula, anatengeneza shahawa na matamanio kwenye mwili wake. Leo kila akifanya hivi amtafuta mume wake hamuoni, achukua mtu ausogeza karibu, basi alala na ule mto wake mpaka asubuhi. Akija akiangalia na mume hayupo. Hebu niambie, watengeneza mazingira gani wewe? Overtime. Sijasema ni haramu, lakini lazima mujali familia zenu. Wa inna linafsika alayka haqa. Kisha Mtume akamwambia ndugu yake Uthman, fasum wa aftir, funga lakini pia wakati mwingine kula. Sio kila wakati mke wako amekufata anakwambia mume wangu leo naona sina hali mimi. Hiyo ni mchana, jua la utosi shehe. Mwanamke ashakula vitu vyake, shahawa zishapanda, akwambia mume wangu vipi, mimi naona leo mambo sio mazuri. Muogope Mungu bwana, mmefunga bwana. Si sunna hiyo? Si ni sunna hiyo? Kama ni sunna shekhe, fungua tena raha, wafungua na chakula ambacho kwamba ni nadra kupatikana isipokuwa kwa mwanandoa shekhe. Zile ni thawabu unapata shekhe. Nani alokuambia kustarehe na mke wako sio ibada? Ni ibada shekhe. Watoka ibada juu ya ibada shekhe.
Kisha Mwenyezi Mungu anakulipa malipo ya ile funga ambayo hukuikamilisha, lakini kwa kuitekeleza dharura ya nani? Ya mke wako. Leo jitu linakuwa kali, mwogope Mungu bwana, nimefunga bwana. Hebu angalia kuanzia asubuhi mpaka saa 7 sasa hivi wataka kunifunguza saa 7. Hebu jiandae unipikie iftari bwana, wacha mchezo wako. Utamfanya yule mwanamke atamani wanaume wengine wapi? Na hayo mazingira itakuwa nani ameandaa? Ni wewe mwanamume mwenyewe. Kisha Mtume akamwambia waswali wanam, swali na ulale. Sio kwamba usiku mzima wasimama tu waswali tu, swali lakini upate wakati pia wa kufanya nini? Wa kulala, kupumzisha mwili wako. Hadithi hii imepokewa na Abu Daud katika sahihi yake, utaipata kwa nambari 1369. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 7646.